Mwezi wa tatu umeanza vibaya kwa baadhi ya wasanii akiwemo Shilole. Mahakama ya mwanzo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imemwamuru msanii huyo ambaye jina lake halisi ni Zuena Mohamed kumlipa Mary Musa kiasi cha shilingi milioni 14 baada ya kupatikana na hatia ya kushindwa kutumbuiza katika mkesha wa Pasaka. Shilole ametakiwa kulipa kiasi hicho cha fedha kama fidia kwa mlalamikaji ndani ya siku 7 kuanzia siku ya Machi 1, yani siku ya Alhamisi mwaka 2018, baada ya Mary kupata hasara kutokana na mshtakiwa yani Shilole kushindwa kufanya show aliyoiandaa mlalamikaji. Yani Mary ni promoter ambaye alitaka Shilole atumbuize kwenye show yake mkesha wa Pasaka. Kama unavyojua ni kwamba mapromota wakitaka msanii atumbuize katika show yake huanza kwa kumlipa. Wengine wasanii wanataka walipwe full cash, walipwe hela pesa zote. Mwingine atataka alipwe nusu na mkataba vile vile. Lakini wasanii, katika mazungumzo ya wasanii wengi nimeona huwa wanataka walipwe pesa zote, na mapromota ambao wana hizo pesa huwa wanawalipa tu wakiamini kwamba hakuna cha kuhofia. Kwa hiyo Shilole alishindwa kutokea katika hiyo show, na Mary hakuwa mpole, akaamua kufungua jalada, kufungua kesi katika mahakama ya Kinondoni kutaka alipwe fidia kwa sababu amekula hasara. Unajua kwa sababu unaandaa show, unamlipa msanii, unatengeneza flyers, una matangazo, sometimes unakodi mziki, yani kuna gharama nyingi vile vile za kuandaa show. Kwa hiyo hukumu hiyo imetolewa siku ya Alhamisi ya tarehe 1 mwezi Machi na hakimu wa mahakama hiyo Anna Mshigwa baada ya kupitia na kuridhishwa na ushahidi uliotolewa na mlalamikaji. Shilole anatakiwa alipe kiasi hiki cha fedha ndani ya siku 7, shilingi milioni 14. Hakimu huyu amesema kwamba Mary alifungua kesi ya madai dhidi ya Shilole akidai kuwa msanii huyu alilipwa shilingi milioni 3 kwa ajili ya kufanya show iliyofanyika mwaka jana katika ukumbi wa Heineken uliopo Kijichi Mbagala jijini Dar es Salaam. Amesema show hiyo ilifanyika siku ya mkesha wa Pasaka wa mwaka jana, lakini Shilole kutokana na sababu anazozijua yeye mwenyewe hakuweza kutokea kama ambavyo walikubaliana. Kwa hiyo ni kama show ilikula za uso na Mary akawa amekula hasara. Hakimu amedai kuwa Shilole licha ya kutotokea katika show pia alidharau wito wa mahakama baada ya shauri hilo kufunguliwa na Mary na kumtaka kufika mahakamani hapo mara kwa mara, lakini msanii huyu alikaidi amri ya mahakama. Kesi hiyo imefungwa na Shilole anatakiwa kulipa kiasi hicho cha fedha ndani ya siku 7, kiasi cha shilingi milioni 14. Sio fedha ndogo hizi. Pole sana kwa Shilole kwa mtihani huu, kwa sababu huu ni mtihani. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.